Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto. Hapa bwana Hamisa ameweza kuposti zake. Hili ni tangazo la Codetech. Hamisa bwana kaposti akiwa huko Morocco. Comment za watu kiukweli ni nyingi. Kila mmoja akizungumza lake. Watu hawaongei kuhusu Codetech lakini wanazungumza kuhusu Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa anasema Hamisa umeanza kunenepa. Huyu akaja akasema barozi msafi, barozi makini. Hamisa ni mmoja tu, wengine wote hakuna kitu. Huyu akaja akasema kwamba nowadays, kwamba the nowadays wearing style, akaweka emoji ya moto. Kwamba bwana sivyo Hamisa Mobetto, style yake ya kuvaa kiukweli inavutia. Huyu akaja akasema nakupenda sana wewe dada. Huyu akaja akasema kwamba comment hapa za Waarabu pia naona ni nyingi kweli kweli. Nahisi ni wa huko Morocco. Huyu akaja akasema kwamba sijui utokee YouTube, na kumisi sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kuna vitu tutaishia tu kuviona kwa watu jamani. Bi mzuri kweli kweli, maex wanahangaika. Huyu akaja akasema kwamba dada, mimi nakupenda sana wewe Misa, wewe Mrs Aziz Ki. Anasema kwamba welcome to family Wydad Athletic Club. Huyu akaja akasema so hawa ni watu kutoka Morocco, wanamkaribisha kwenye familia ya klabu ya Wydad. Huyu akaja akasema udugu wangu nakupenda. Huyu akaja akasema kwamba safi sana Hamisa, mamtu kazini. Huyu akaja akasema Hamisa unarudi lini mama? Huyu akaja akasema so beautiful, be mzuri kweli kweli, mai hilo gauni nimelipenda. Huyu akaja akasema kwamba unatamani kupunguza kilo, okay, kwa sababu kwamba jicho la hasadi lisikuone Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Munge anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje take the Zain to Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba girl you will make me start eating apples. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje mam? Aziz Ki amepata mke aisee.